Ukifungua chati unaona nini? Kwa nini mbali na kwamba una entries nzuri lakini hauwezi kutengeneza pesa sokoni? Kwa nini unajua namna nyingi za kuingia sokoni lakini hakuna faida unayoipata? Well, probably kinachosababisha hayo mambo ni kwamba una system ambayo iko kamilifu. Inawezekana una concept nyingi lakini huna strategy ambayo ni complete strategy. Una some concept mbalimbali ambazo unazifikiria zina make soko liweze kuwa profitable kwako. Sasa kwenye hii video ninaenda kukuambia vitu ambavyo ni muhimu kila strategy iweze kuwa navyo. Kuna vitu vitatu ambavyo kila strategy lazima iweze kuwa navyo. Alafu pia kuna maswali saba ambayo kila strategy lazima iweze kuyajibu. Kwa mfano, trader wengi hii move ya gold kutoka hapa chini kufika hapa juu wameikosa. Wengine hata leo hii chance ambayo gold aliitoa leo, wengi inawezekana walikuwa wana sell hapa na wameikosa hii entry ya kupanda na gold juu. The reason why ni vitu vitatu ambavyo kila strategy inatakiwa iweze kuwa navyo. So kaa kwenye hii video ni kueleze. Jambo la kwanza na la muhimu na la msingi sana linaitwa narrative. Lazima kila trade iweze kuwa na narrative. Kila system lazima iwe na narrative. System yako lazima iweze kukuambia tumetoka wapi, tunaenda wapi, ni nini kimetokea, ni nani yupo kwenye control sokoni. Cha pili ambacho ni cha muhimu sana kwenye system au trading strategy yoyote ni lazima uwe na setup. Setup yako ina comprise vitu gani? Unaposema sasa ninaangalia setup, naangalia setup inamaanisha build up ya entries. Sio entry bali ile build up ya entry. Ni vitu gani vinatakiwa kuwepo kwenye hiyo setup? Hapa tunazungumzia conditions ambazo zina validate au kuinvalidate your narrative. Unachokiwaza, ile narrative yako inakuwa invalidated au validated kutokana na vitu gani? Lakini cha muhimu na cha tatu ambacho ni cha msingi sana, entry na exit conditions kwenye hiyo setup yako ni zipi? Kwamba ndio setup imebuild, imevalidate my idea, but I will enter only if this and this happens. So haya maswali matatu, haya mambo matatu ni ya msingi sana. Cha kwanza narrative, lazima uweze kusimulia what's going on sokoni, mmetoka wapi, mnaenda wapi. Number one. Number two will be setup. Hii hapa tunamaanisha validation and invalidations. Huwezi tu ukasema leo naangalia buys, lazima uwe dynamic, na ndio maana channel yangu inaitwa Dynamic Narrative Trading. Lazima uwe dynamic. If this happens, it means kwamba buyers wametake price, wametake strength, and then we're gonna be selling. If this happens, then sellers wametake strength and then kwa lazima validate kwamba hii ni zone yangu, endapo kuna kitu fulani kitatokea itakuwa imevalidate my zone, ndo unatengeneza setup. And now unaingia sehemu ya tatu ambayo inaitwa entry and exit conditions. Hii inabeba risk management. Hii inabeba conditions ambazo wewe una trade. Je, ni mtu wa reversal? Je, ni mtu wa consolidation, expansion, consolidation? So lazima uweze kuwa makini na kuangalia ni nini kinachoendelea na ni nini kinachofanya kazi kwenye soko kwa namna moja ama nyingine. So be careful as we are going to study these things one by one, little by little. Nafikiri kila kitu kita make sense. So tuanze na narrative, na mwishoni mwa hii strategy, mwisho wa hii video nitaenda kukupa maswali 7 ambayo unatakiwa ujiulize, halafu ujue ukiweza kuyajibu haya maswali 7, kama strategy yako inaweza kujibu haya maswali 7, that means you have a complete system. Sasa hapo utakuwa na fight battle nyingine ambayo inahusu win rate.
Na vitu vingine. So let's dive deep. Thank you for subscribing to this channel, na kama huja subscribe kwenye hii channel nakuomba fanya hivyo mapema kadri inavyowezekana, itatusaidia kufikisha huu ujumbe na haya mahubiri kwa watu wengi sana. Na endapo unahitaji mtu anayefanya mentorship na kufundisha nini namna ya kutrade, nina watu ambao ninawa recommend na ambao ninaamini wanaweza kukusaidia sana. Namba moja ni Lao Charles. Mimi sifundishi chochote. Remember, mimi sio mentor. Mimi ni shemasi tu, ni ambaye nimekuja kwa ajili ya kukusaidia ili uweze kujua namna gani you can move from intermediate to pro trader. So mtafute Lochaz. Mtafute Lochaz, Lochaz atakupima. Sijajua mamento wengine wanafanyaje, lakini atakupima una matatizo gani. Send your data to Lochaz, anaweza akakurekomendia ufanye kitu gani na ufanye nini. Ndio mtu ambaye ninamfahamu anafanya vizuri. Sijajua watu wengine ambao wao wanafundisha vipi, kwa sababu lazima tuelewe kuna tofauti kati ya mentor na tofauti kati ya mwalimu. Mwalimu anafundisha, mentor anakujenga. Baba yako anaweza akawa mentor, mwalimu wako wa hesabu ni mwalimu. So unaweza ukajifunza kutrade system na strategy, lakini unahitaji mentor kama utakuwa unahitaji mentor. Otherwise kama unahitaji mentor, just figure out na ni nini ambacho kinatakiwa kifanye. So twende tukaangalie kitu kimoja kinachoitwa narrative. Going back to trade ya gold, lazima kama trader ujue where are we going na ni vitu gani unavitumia kupima na kujua where we are going. Wengine wanatumia liquidity, kwa sababu liquidity ni kama magnet inayopull soko. Wengine wanatumia balance na imbalance, kwamba soko lazima lije lijibalance, lakini lazima uwe na narrative ambayo inakuonyesha where we are going. So strategy yako sijui unatumia nini kutafsiri where we are going. Wengine wanatumia neno momentum, wengine wanatumia demand and supply kuangalia soko linavutwa kwenda wapi. So lazima kama trader uweze kuwa na narrative, what's going on sokoni, ni nini ambacho kinaendelea, na hii narrative unaiangalia kupitia time frame gani? Ni time frame ipi ambayo wewe unaitumia kuangalia narrative what's going on, na una coordinate vipi hizi time frame kujua kwamba what decisions are being made sokoni. Kuna wengine wanatumia kitu kinaitwa auction. Hawa wengi wana trade futures. Yeah, I love futures too. Wanatumia auction. Auction ambayo inatumia kitu kinaitwa order flow. Hii inawaeleza what's going on sokoni, ni nini kinaendelea, ni nani anafanya nini na ni nani anafanya nini. Hii ndio sehemu pia watu wanatumia indicators, EMA and etc. Wanaangalia kwamba story inaonyesha kwamba EMA inafanya hivi na hivi. I don't know about EMA, but I'm just telling you kwamba it doesn't matter strategy. Haijalishi unatumia strategy gani. Strategy inatakiwa ikupe narrative. That's a very important thing. What's going on, dude? Ni nini kinachoendelea? Nani anafanya nini sokoni? Ni nini kinaendelea? Buyers wako wapi? Sellers wako wapi? What are we accomplishing? Lakini where are we from? Ni swali moja na la kwanza. Lakini what are the objectives? Ndo hapo watu wa ICT wanakuambia kuna buy side liquidity, sell side liquidity. Market inataka ikachukue sell side liquidity, buy side liquidity. Wengine wanasema, lakini ukisema tu buy side, sell side liquidity, what do you mean? Lazima iweze kuwa ina explain na kukueleza. Umeona? This is what we call narrative. Ni nini kinaendelea sokoni? Unapofungua chart, usiende tu unaona entry. Yaani usiende tu unatafuta OB. No. No, you can't do that. Yaani kwa nini unaitaka hiyo OB? What's the story behind? Why that OB?
That's a very important thing ambao kama trader unatakiwa kuifanya na kuijua ni nini kinachoendelea sokoni. So dive deep onto narrative. Make sure una form narrative kwenye trading yako. Lakini tutaingia stage ya pili au sehemu ya pili ambayo inaitwa setup. Kwenye setup hapa ndio kuna vitu vya muhimu sana. Kuna POI, point of interest. Lakini cha msingi sana ni validation na invalidation ya hiyo narrative yako. Sawa, una narrative. Narrative, kumbuka trading ni probabilistic. So what makes something more probable? The validation. What makes something less probable? Let's say, acha nikuonyeshe hiki. Let's say market ilikuwa inaenda higher low, higher low, higher low, higher low. Let's say hii ndo narrative yako, unaona okay kwamba tuko kwenye downtrend, sellers wana nguvu, lakini kuna kitu kikatokea hapa, momentum ikaanza kupungua, alafu kunatokea expansion za kwenda juu, alafu inakuja chini, inapanda juu, inakuja chini, and then inapanda juu. Okay, so for you utakuwa unaangalia, am I continuing selling to form lows or we are on reversal? What should happen to validate my idea for reversal? And what should invalidate my idea for sell? Wengine wanaanza kwa kukuambia hii ndo validation point. It's true. Lakini you have to form your own system ambayo inakuambia what's your validation point, what's your invalidation point. Ni wapi ambapo hicho kitu kikifanya hivyo, that idea no longer valid. So mwingine hapa chini kitakacho validate reversal sio break of structure. Break of structure ni concept, but it's not a whole process. Haina narrative. Yani ndio break of structure, it was designed to prove a narrative, lakini yenyewe kama yenyewe haiwezi ikajiongoza. So you have to have that narrative ambao hii BOS ina invalidate au validate that narrative. Kwa wengine narrative zao wanataka tu BOS, wengine wanataka new formation of a trend, yani kwamba huku chini na kwenyewe kuanzishe trend yake ya kupanda juu, and then watatafuta where to enter. Kumbuka hii si entry, hii ni setup. What do you want to see that validate or invalidate your idea? What to validate or invalidate that thing? Umeona bwana? So lazima trade yako ama strategy yako iweze kuwa na system za kuinvalidate. Wengine wana trade kitu kinachoitwa liquidity, candlestick liquidity au structural liquidity. Let's say this is a candlestick liquidity. Nakucholea tu. Mimi sifundishi, kumbuka. Nishakwambia ukitaka kusoma uende wapi? Mamenta wako wengi kinoma. Watafute, mimi sifundishi. Nakupa tu concept. So let's say this is your candlestick liquidity. What do you want ili kuvalidate your idea kwamba this is where the market will come and buy? Unahitaji kusiwe na candle closure chini ya hii eneo. Endapo tu ikatokea candle closure hapa, to you haijalishi soko likaanza kupanda juu, tayari limekuwa low probable. So hata ukiingia unaingia ukijua kwamba this is a low probability entry. So setup yako itakwambia what are A setups. Ndio maana inaitwa A setup, B setup, A plus setup. What invalidate or validate that idea ambayo umeingia nayo sokoni. So to validate this, atatamani hii candle, endapo hii liquidity, candlestick hii liquidity hii ikiwa sahihi, that means Kama ni kweli, then market ifunge juu ya hapa. That means ikuje na wick irudi juu hapa tena, ifunge above this. Ikifunga above this, then and there this validate his idea. Now ana go to the next step ambayo tumekuwa tukiangalia, ambayo hiyo next step tumesema ni entry and exit conditions. Nafikiri tuko pamoja. So entry and exit conditions. What after validating your idea, nini kitokee ili uingie? Sasa hapa ndo kila mtu ana vitu vyake. Mwingine atataka hiki, mwingine atataka order block, mwingine atataka fair value gap, mwingine as long as imefanya hivi na imeonyesha shooting star anaondoka, ikifanya hammer anaondoka. So lazima uweze kuwa na system ambayo ni self explanatory, system ambazo ziko clear kabisa kiasi kwamba una uwezo ukampa mtu ambaye anajua tu candlestick ukamwambia kwamba okay, how do we enter? Unampa condition, when we see this and this and this and this and this, we enter. So kama umenielewa, inamaanisha kwamba a complete system iko analytical first. Lazima uweze kufanya analytical, na hiyo analytical lazima iweze kukuonyesha where do you read that data. Kwa maana yake kwenye analytical kuna time frame, ni vitu gani unaangalia. Inaonekana pia market structure, kwa sababu huwezi kuanalyze bila market structure. Lazima uwe unajua candlestick, lazima uwe unajua market cycles kidogo, fahamu kuhusu momentum, fahamu kuhusu market phases, kwa sababu lazima ujue tupo phase gani, tupo phase gani kwenye hiyo, kwa una analyze kama mtu ambaye ana trade kwenye hiyo phase. Let's say tupo kwenye retracement, maybe retracement ina last for 3 months. Sasa sio kwa sababu soko liko bullish itamaanisha utaendelea kuwa bullish, na kwa sababu soko liko kwenye retracement ambayo ni bearish, you have to know how do you trade on this retracement time kwenye market, unafanya nini? So you have to know that narrative, that story should be with you in a way and in a sense ambapo you understand what's going on. So you have to have all this. You have to know very well market structure, time frame coordination na mambo mengine mengi. Lakini kwenye setup inabidi ujue market conditions ambazo zinafanya hiyo setup ifanye kazi, kwa sababu usisahau kitu kimoja, setup ambayo let's say fair value gap ukiitumia during New York sessions, tumii fair value gap by the way, but nazungumza tu, kama ukiitumia New York session unakuta una win rate ya 80%. Ukiitumia Asian una win rate ya negative 80%. So you have to know kwamba hiki kitu nakiangalia muda gani. Kuna kitu kinaitwa timing. Apostle Lochaz anakiongeleaga sana kitu kinaitwa timing, lakini lazima ujue kwamba at what time does this have an edge, what time hicho kitu kinakuwa na edge. Kwa lazima ujue hivyo vitu vyote kwa pamoja na kwa namna ambayo ni you can't beat it. Like you have to know when do this have more edge than the other time. Umeona? Lakini pia kadri unavyofahamu hivi vitu utagundua kwamba ndivyo ambavyo unaongeza edge, kwa sababu pia una data. You know what I mean? You have data. Since you have data, unakuwa unajua what's going on ni nini na ni wapi ambapo nina perform vizuri, kwa sababu kitu kimoja kinaweza kikawa kinafanya kazi kwa mtu fulani ila hakifanyi kazi kwako, na kumbe shida inawezekana sio wewe. Shida inawezekana ni namna unavyokitumia. Shida sio hicho. Kwa mfano, ninafahamu watu wengi ambao wako profitable na Falcon, lakini namna wanavyoitumia maybe wamechanganya na kitu fulani, wamechanganya na kitu fulani. So you have to distinguish kama trader concept na system. Concept zinakuwa kama vile liquidity, fair value gap, order block, break of market structure, support and resistance. Lakini system ina uwezo wa kukueleza when, where, invalidation, validation, what should be your risk, and etc etc etc. So going back to the trade ya gold hapa, utagundua kitu kimoja cha ajabu sana kwamba kama huna narrative, let's say huna narrative, hii gold kila mtu anataka asell hapa kwa sababu labda ni order block. Wengine wanataka wasell hapa kwa sababu wanaamini itakuwa head and shoulder. That means walitegemea market ije ifanye hivi. But kama una narrative, you would know kwamba what should you be expecting, what should you be looking for. Kwa narrative inakusimulia kwamba what's going on, where are we coming from. Kama tumetokea hapa, kumbuka tulikuwa tuna explain kitu kinaitwa candlestick liquidity. So assume hii ni candlestick liquidity, this area, all this ni candlestick liquidity. Market kama imetoka hapa, market kama imetoka hapa, ni kitu gani kitavalidate hii idea ya kwamba market itaendelea kupanda juu? Na kwa nini market isishuke chini? Ni kitu gani kitainvalidate hii market isiendelee kushuka chini? Je, trend ni nini? Even if you have a weaker narrative, lakini trend ni kitu gani? Utagundua kwamba hakuna trend iliyobadilika hapa. Kwa watu ambao wana break of structure, break of structure is not necessarily a break of trend. So lazima narrative yako iweze kuwa so strong, inaweza kutenganisha vitu hivi vyote kwa pamoja. So narrative is super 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 important. Naona bwana, naona napigiwa simu hapa na watu, lakini narrative ni super super important. Then let's go and finish something ambayo inaitwa entry na exit. Kumbuka lazima uwe na exits. Exits ni mbili, sio moja. Watu wengi wanajisahau. Exit inamaanisha stop loss, inamaanisha TP. Uta exit vipi? System yako lazima ikuambie, je, una exit vipi? Constant 1:5, haijalishi, ama from liquidity to liquidity, from au new high unachukua profit, ama unafanya trailing, au unafanya trading only. So you have to know this and then make sure kwamba you know your entries and exit, kwa sababu kama entry yako, setup yako imekamilika vizuri, entry signal yako imetokea, okay, then you know exactly where your idea will be wrong. Hiyo ndio sehemu ya stop loss. Achana na haya masuala kwamba wewe unataka tu stop loss ndogo. Kama unataka stop loss ndogo, form strategy ambayo inakupa stop loss ndogo, nikimaanisha kwamba eneo ambalo your idea is wrong liwe dogo, kwa sababu watu wengine wako correct, lakini kwa sababu ya ubishi ama upumbavu wa kutaka stop loss ndogo wanatolewa sokoni. Let me show you a little bit here. Kwa mfano hii trade hapa, jinsi ilivyoingia hapa. Let me show you here. Hii trade ilivyofanya hapa. Kuna watu ambao waliweka stop loss eneo ambalo hata huwezi ukaamini. Kwa nini mtu uweke stop loss hapo? Is it for ego? Au ni nini kilikuwa kinaendelea? Okay, cancel.
All right, let's choose this one and then go to let's choose it. So I just want to show you how other people wanaweka stop loss na kwa nini usifanye makosa kama hayo wewe kama trader. Okay, let's go down here. Yes, right here. Kuna mwingine for some reasons stop loss yake ilikuwa hapa chini, lakini idea yake ilikuwa kwenye higher time frame. I would ask, kwa nini uweke tu stop loss hapa, unatolewa na haka peke yake? And for the reason is you wanted a tight stop loss. Hata uhesabu kwamba market inaweza ikawa correct, kwa sababu hiki kitu ndo tunachoita break of structure, lakini not a break of trend. Why? Why usijipe space kujua where does your idea become wrong? Ni wapi? Na kama unahitaji tight stop loss, then build your system around a way that unaingia only when market isha decide kuondoka na sio matarajio ya market kuondoka. Like market ishaondoka, that's when you enter. That will be better. So don't forget kitu kimoja, ndugu na rafiki na jamaa, ya kwamba you have to build a system and you have to be able to answer these questions in a way that you understand, in a way that ambacho is truly, truly a system. Sasa ninapoondoka ninakupa maswali 7 ambayo kila trade lazima iweze kujiuliza, na endapo unahitaji kuyajibu haya maswali kwa namna nzuri ambayo ni iko poa, kuna PDF ambayo nimeiandaa. Just text me on my number ambayo ipo kwenye YouTube description. Nitakutumia hiyo PDF ambayo itakuwa inauliza maswali haya. Swali la kwanza ambalo ni la muhimu ambalo kila trader anatakiwa kulijua ni hili. Je, una narrative? Ni nini narrative yako ambayo wewe unaitumia kuonyesha what's going on? Una narrative ama unatamani tu kitu fulani kiweze kuwa namna fulani na namna fulani? And then swali lingine ni hili. So kwa ufupi ni kwamba maswali yenyewe unaweza ukajiuliza kwa ufupi ni haya tu, ni machache, lakini in detail unaweza ukayapata kwenye PDF. Ni when, what, entry, wrong, right, exit, risk, alafu proof. Can you prove what you idealize? Au hiyo idea yako, can you prove it? Do you have data kwamba hiyo idea iko na edge? So swali la kwanza kabisa ambalo kama tulivyosema narrative. So narrative itakuambia ni nini market condition, strategy yako inafanya kazi katika mazingira gani, setup yako ni nini? Can you answer that question? Setup yako ni nini? Entry trigger yako ni nini? Ni kitu gani kinakufanya uclick buy and sell? Lazima uweze kukiname kabisa, yani very precisely. Ni kitu gani kina invalidate kwamba you are wrong? Ni kitu gani kina validate kukuambia you are right? Sizungumzii stop loss, sizungumzii TP. Nazungumzia ni kitu gani kinakufanya idea yako iwe sahihi kabla hujaingia, na ni kitu gani kinafanya idea yako isiwe sahihi na ni low probability. Una exit vipi sokoni? Unafanya riski gani? Na kama hujui kuhusu riski na nini ufanye kutokana na namna ya kustructure riski, lazima ujue namna ya kustructure riski. Na kuna hii video hapa nakuwekea ambayo inahusu prop firm, utaiona kwamba kwa nini usinunue prop firm nyingine challenge kabla hujajua hivi vitu. Lazima ujue your winning rate, your edge na your data zina determine what risk utaitumia.
Kwa mtu ambaye ana winning rate ya 20% aweze akatumia the same risk na mtu ambaye ana 70%. Huyu akitumia 1% per trade atakuwa negative 70 before hajaona profit, kama atakuwa na siku ambayo ni losing streak. Huyu akitumia 1%, the worst he can go is negative 3% au tuseme negative 5%, the worst case scenario, kwa sababu huyu winnings zinatokea nyingi on the distribution kuliko huyu. So watch this video uweze kuelewa haya mambo. So ask yourself those seven questions. What market condition? What is your setup? What triggers you to enter? What invalidate and what validate your idea? How do you exit? Why do you exit? What is your risk? And why do you have that risk? Is your risk dynamic? Is your risk fixed? Kwa nini risk ifanye hivyo na kwa nini ifanye hivyo? Ni iwe ni complete system ambayo inakupa uweze kufanya trading, kwa sababu kuna namna mbili. Unaweza ukawa una trade because of you have concept, ndio hiyo unasema, "Ah, iliingia kidogo afu ikanitoa," kwa sababu una concept ya order block, una concept ya fair value gap. So market ina react on those places, lakini haikupi consistent entry. So you have to know if you have an edge kwa kujibu haya maswali na kujua kwamba je, kama ukidistribute trade zako zikiwa 100, can you be profitable after the 100th trade? If not, go learn and unlearn and then relearn na ujue, kwa sababu unaweza ukawa unalalamika tatizo ni psychology, but kumbe tatizo you don't have the system. Well, thank you for watching up to this place and this end. I hope you subscribe kwenye hii channel na tuendelee kujifunza. God bless you. God willing.